Kukaa kwetu. Kama hatuna asili ya uungu, hatuna haki ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sijui kama ninaongea na mtu. Hiyo asili ya uungu ndio inayofungua milango. Roho Mtakatifu anaona mbingu hazikaliki, hawa watu wanafaa kukaa nao. Hiyo asili ya uungu ndio inayoleta maisha mengine. Hiyo asili ya uungu ndio inayoumba maumbile ya kiroho katika mtu wa mwilini. Hiyo asili ya uungu ndio inayoleta afya kwenye uhai ulioharibika katika jina la Yesu. Jambo la pili, tunayakumbuka mateso ya Yesu Kristo na kifo chake msalabani kwa ajili yetu. Utasoma hiyo ya kwanza, utasoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Hiyo ya pili unasoma Wakorinto wa kwanza 11:26. Hapa unakumbuka kazi ya msalaba. Yesu akapigwa mijelezi, Yesu akachubuliwa, Yesu akateswa, Yesu amebeba msalaba, anaanguka. Mara ya kwanza anaanguka, mara ya pili anaanguka, mara ya tatu anaanguka. Asante Roho Mtakatifu. Mara ya kwanza anaanguka, mara ya pili anaanguka, mara ya tatu anaanguka. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema, naye Mungu wa amani awatakase kabisa, nanyi roho zenu na nafsi zenu muwe kamili. Nanyi roho zenu, nafsi zenu na miili yenu muwe kamili. Alianguka mara ya kwanza akaikomboa roho yangu. Alianguka mara ya pili akakomboa nafsi yangu. Akaanguka mara ya tatu akanyakua mwili wangu. Ndio maana alipokwenda kuzimu aliweza kunyang'anya funguo zote za mamlaka, akachukua funguo zote za mamlaka. I mean funguo za mamlaka. Hakuchukua funguo zingine, alichukua funguo za mamlaka. Hapo ulipo wewe sio wa kawaida. Hapo ulipo wewe sio yule. Hapo ulipo wewe hapo ulipo sio yule wa juzi. Hapo ulipo wewe sio wa ukoo wako. Umenunuliwa kwa damu ya Kristo. Maana alipoanguka mara ya kwanza alichukua nafsi yako komboa. Alipoanguka mara ya pili akachukua roho yako akaikomboa. Alipoanguka mara ya tatu na mwili wako akaukomboa, akaufanya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu, akae Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi sio yule wa jana. Ninatembea kwenye dunia iliyoharibika, sawa. Dunia yenye wachawi, sawa. Nimeanguka kwenye dunia yenye watu wabovu, sawa. Nimeanguka kwenye dunia ya watu wasioelewa, sawa. Lakini mimi ni mali ya Kristo Yesu. Lazima nikumbuke hiyo kwamba mimi sio yule tena. Mimi sio yule tena. Piga kifua, sema mimi sio yule tena. Jipige kifua, mimi sio yule tena. Jipiga kifua, sema mimi sio yule tena. Sema kwa ujasiri, sema mimi sio yule tena. Sema tena, mimi sio yule tena. Ngoja niwaambieni kitu. Wakati Sauli anatakiwa awe mfalme, kitu cha kwanza alichofanya Samueli, alimchukua Sauli. Soma sura ya 9 Samueli wa kwanza utaona. Akamchukua Samueli, akaenda naye horofani. Alipoenda naye horofani, akashiriki naye meza. Wakala, wakanywa. Come on. Wakala, wakanywa. Wakati Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, hakuwakomboa haraka haraka. Aliwaambia chinjeni, mle, mnywe. Wakala, wakanywa, wakala nyama, wakanywa, wakala nyama, wakanywa. Mboga zenye mchuzi mchungu, hizo ndizo walizokuwa ni kinywaji kimezeshwa. Come on, ninazungumza habari za meza ya Bwana. Baada ya kula na kunywa, wakapaka ile damu kwenye miimo ya milango. Sura ya 26 unaona Musa anarudia kitendo kile, anachinja mwanakondoo, anachukua damu, anampaka Haruni na wanawe kwenye sikio la kuume, anampaka Haruni na wanawe kwenye dole gumba la mkono wa kuume, anampaka Haruni na wanawe kwenye dole gumba la mguu wa kuume. Kwa nini anawaambia ninyi mtaisikia sauti ya Bwana? Kwa nini anawaambia mikono yenu itakuwa na uponyaji? Kwa nini anawaambia miguu yenu itapeleka habari njema? Hii ndiyo maana tunashiriki. Hatujaja kushiriki kwa sababu ya watu wengine, hapana. Tumekuja kushiriki meza ya Bwana, maana tunaingia kwenye ushirika wa kuisikia sauti ya Baba, wa kuingia kwenye utumishi, wa kuingia kazini. Miguu yako itabeba habari njema. Sijaelewa, nasema miguu yako itabeba habari njema, mikono yako itabeba uponyaji, miguu yako inabeba habari njema, na sikio lako litasikia habari njema.
Unafunguliwa masikio kulisikia neno la Bwana la rohoni, lile la Roho Mtakatifu na lile la kwako mwenyewe. Ndio maana tunashiriki. Hatushiriki kwa sababu tunataka tufanye routine, no. Hii ni maelekezo. Tumekuja hapa tuna kazi na Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wanaompokea Roho Mtakatifu ni watu walioshiriki kuula mkate, yaani mwili wa Kristo na damu yake. Waliokombolewa, wanaoshiriki kwenye meza ya Bwana ni waliokombolewa, ni walioipokea ile kazi ya ukombozi kama ya kwao. Sijui kama kuna mtu ananielewa, sijui kama kuna mtu ananielewa. Walioielewa kazi ya msalaba ndio wanaoshiriki meza ya Bwana. Walioelewa, walioyaona yale mateso kama ushindi wao, walioliona kaburi kama ushindi wao, walipoona msalaba wakaona alama ya ushindi. Kuna mwanaume alitundikwa msalabani, lakini alishuka. Ha! Roho Mtakatifu, asante. Rakatamaya. Jambo la utii wetu kwa maagizo ya Kristo. Tunaposhiriki tunajikumbusha kwamba tunapaswa kutii maagizo ya Yesu. Alisema enendeni, tuende. Alisema imewapasa kuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu ni mkamilifu, tunakuwa wakamilifu. Alisema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, kwenye waraka wa kwanza wa Petro, na sisi tunakuwa watakatifu. Tunaanza maisha mapya. Kwa hiyo kushiriki meza ya Bwana, kila unaposhiriki unaanza safari mpya. Maisha ya kale, maisha ya dhambi yanakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Moja ya kitu shetani anafanya ni kuwachukua, mnachukua, mnahama sana. Yaani mtu yuko kanisani unakushangaa tu wameshahama. Na mimi nawaona. Yaani sasa hivi unaliona wingu sasa hivi unaona kabisa wamehama. Muhimu sana ukajua utii kwa maagizo ya Mungu. Ngoja niwaambieni, upako huwa kila mtu apokee upako. Upako ni zana ya kazi. Hakuna mtu aliyeelewa. Upako ni zana ya kazi. Upako ni nini? Ni zana ya kazi. Kama huna unachofanya, huwezi kupewa upako hata ukiomba siku 100. Utapewa upako kama kuna ajenda kuanzia nyumbani kwako. Kama hauna ajenda, utakuwa na upako tu wa kukanyaga nge na nyoka. Ukaona nge utakanyaga hivyo, utalindwa tu kama mtoto wa Mungu. Nisikize nikwambie kitu. Watoto wa rais wanalindwa, lakini hawajawahi kupakwa mafuta kuwa wafalme. Anointing is for the work. Na upako unaweza ukawa nao wakati tu unapokuwa na kazi. Unaweza ukawa mbovu kabisa, lakini ukapewa upako kwa ajili ya kuhubiri, maana Mungu ana mtu anataka aseme naye kupitia wewe. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, unahitaji kukumbuka maagizo ya Mungu. Ndio maana kwenye misingi yetu 16 nasema maagizo ya kanisa, la kwanza ubatizo, la pili ushirika mtakatifu. Mwambie Bwana, nionyeshe kazi ya kufanya. Usinifie msalabani alafu ikaishia tu hivyo. Mimi nikakaa duniani sina hata taji. Kuna taji ya kazi mbinguni. We utapewa taji. Tusimame. Wazee wa kanisa, tufanye kazi yetu.
Moja ya jambo la msingi ni kujikagua na kumwambia Bwana, nitakase tena. Ushirika wa meza ya Bwana haupaswi kuwa washirika wa watu wachache. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Naomba mkate. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tena wakati wa jioni ya leo kushukuru Bwana. Tunakumbuka kila jioni katika bustani ya Eden ulimtembelea Adamu, nawe Mungu wa Israeli ulikuwa na ushirika naye, na mfalme wa falme dhambi ikauondoa ushirika. Lakini Mungu wa Israeli kupitia Kristo Yesu Bwana wetu umerejesha tena ushirika wa watoto wako. Nawe Bwana ukatupa kielelezo kwamba Bwana tule na kunywa katika meza yako Bwana, ushirika huu mtakatifu. Tazama, hiki ni kipande cha mkate ambacho Bwana ni unga wa ngano, lakini Mungu wa Israeli ndivyo ulivyofanya wakati ule kabla ya kuondoka hapa Yesu Kristo. Tunaomba tena jioni ya leo Bwana urejeshe ushirika wa kanisa, umoja wa kanisa na upendo wa kweli. Bwana, meza hii ikanene mambo makuu juu ya maisha yetu. Tulikumbuke agano la milele katika jina la Yesu. Amen. Naomba kikombe. Sogea upande huu. Baba, ninakushukuru kwa damu yako ya msalaba. Angalia Bwana, jioni ya leo tunakuwa na wakati tena wa kushukuru na kusema asante kwa ile damu iliyomwagika, maana kwa hiyo damu sisi tumekombolewa. Mwokozi mwaminifu, ninaomba tena damu yako inene mema sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Ufunuo, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Basi Bwana, damu yako itukumbushe, na kikombe hiki Bwana cha maji ya zabibu kitukumbushe ile kazi ya msalaba. Umkumbushe mtu mmoja Bwana kwamba yale Bwana yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yake yameisha, na damu yako imelipa deni zote. Roho Mtakatifu, ninaomba usimamie ibada hii. Wewe Mungu wa ajabu, ukawe Mungu mkamilifu utakayesimama na kuwasaidia watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja akutane na nguvu yako kamilifu katika meza hii na katika ushirika huu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Karibuni, mnaweza mkatokea njia hii Msalabani pa Mwokozi, hapo niomba upozi, akaniokoa mpe. Haleluya, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu. Mwana.